Naam, mtazamaji, hapa ni ofisi ya Chama cha Mapinduzi tawi la Utengule ambalo ni kitongoji cha Utengule, kata ya Utengule Usongwe, mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi, wilayani Mbeya, kijimbo Mbeya Vijijini. Na mchakato zoezi la uandikishaji wa piga kura ama uorodheshaji wa piga kura kwenye daftari la mkazi limehitimishwa mwishoni mwa juma lililopita, kwa maana ya tarehe 20 mwezi huu wa 10 2024, tayari kwa kupisha michakato mingine ya kiserikali na ndani ya vyama mbalimbali vya siasa ili kukamilisha taratibu zao tayari kwa kuelekea uchaguzi huo wa serikali za mitaa baadaye Novemba 27, 2024. Na mimi nimefika katika ofisi hii ili kujua mchakato unakwendaje wa utoaji wa fomu ili kupata mpeperusha bendera ndani ya chama hicho. Sasa nimeteta na baadhi ya watiania ndani ya Chama cha Mapinduzi ambao tayari wamefika na kuchukua fomu kwa ajili ya kuomba kuwania nafasi mbalimbali ndani ya kitongoji hiki cha Utengule Mbalizi.
Kwa majina naitwa Lameck Nyirenda. Leo hii nimekuja kuchukua fomu ya kugombea nafasi ya wenyekiti wa kitongoji kwa maana ndani ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Na utaratibu wa Chama cha Mapinduzi ni kwamba kunakuwa na zoezi la kura za maoni. Sasa ili apatikanike kiongozi wa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi ni lazima atokane na wanachama wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi katika tawi la Utengule.
Nyirenda, una nini cha ziada kwamba unatosha kwenda kuwa mwenyekiti wa kitongoji cha Utengule badala ya huyu aliyepo, badala ya wagombea wengine wote?
Mimi lengo kubwa la kuchukua fomu hii ya kugombea nafasi ya wenyekiti wa kitongoji cha Utengule ni kwamba endapo Chama cha Mapinduzi kitaniteua na wajumbe wa mkutano mkuu wa tawi la Utengule wataniteua, basi na uhakika katika nafasi hii najua mapungufu yaliyopo katika kijiji hiki au kitongoji hiki kilichopo ndani ya mamlaka ya mji mdogo, ambayo wananchi wana changamoto kubwa katika mahitaji yao. Kwa mfano, tulikuwa na mwenyekiti wetu ambaye yuko sasa madarakani, amemaliza muda wake, kafanya kazi yake vizuri, lakini kuna changamoto ambazo bado amekaa takriban miaka 10 toka 2014 mpaka 2024, mpaka sasa ni miaka 10, lakini kuna mahitaji mengi ya wananchi ambayo wanalalamikia, hawapati taarifa zile za moja kwa moja kutoka kwenye serikali, hususan miradi mbalimbali ya maendeleo inayoletwa katika kijiji hiki au kitongoji hiki ambacho kiko ndani ya mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi. Lakini endapo mimi nitateuliwa, manake kuna vitu vingi vinatoka kwenye serikali. Kwa mfano, tuna mheshimiwa diwani wa kata hii ya Utengule Usongwe anafanya kazi kubwa sana. Tuna mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbeya Vijijini, Mheshimiwa Oran Manase Njenza anafanya kazi kubwa sana, wakishirikiana na amiri jeshi mkuu ambaye ni mama yetu Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ambao wanafanya kazi kubwa sana katika taifa letu, na miradi mingi imeingia katika kitongoji hiki na kata hii ya Utengule Usongwe. Lakini kwenye miradi ya Utengule Usongwe ambayo ipo, vitu vingi vimefanyika, lakini aliyokuwepo madarakani vitu vingi vimekuwa havisemewi vizuri kwa wananchi kuvijua, na wananchi wamekuwa wakilaumu serikali kwamba hakuna chochote kinachofanyika na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kingine mojawapo ambacho kimenivuta nikaomba hii nafasi, takriban miaka 10 mwenyekiti wetu hajawahi soma mapato na matumizi, ambayo wananchi wanalalamikia sana na ambayo ni tatizo kubwa sana ambalo linawasonga wananchi wa Utengule Usongwe. Lakini kwa sasa, kwa sababu tunaenda kwenye uchaguzi ambao utaamua nani au mwenyekiti aweze kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi ili kushindana na vyama vingine vya siasa, na uhakika endapo nitateuliwa mimi kuomba hii nafasi na nikatengeneza mazingira ambayo wananchi wanataka waunganishwe na serikali yao, kuwaeleza yale yote ambayo yamefanyika na serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ni lazima niwape kila kitu kilichoingia kwenye mamlaka hii na kitongoji cha Utengule, na wananchi na imani kabisa watakuwa na kiu cha kujitosheleza na wataipenda serikali yao.
Nini kipaumbele ama vipaumbele vyako kwa kuvitaja tu ni vipi endapo utateuliwa na chama, lakini zaidi kama utashinda kuwa mwenyekiti wa kitongoji kwenye uchaguzi wa Novemba 27?
Kipaumbele kikubwa endapo nitateuliwa, kwanza kwenye chama changu ambayo uchaguzi unafanyika nadhani ni hii mwezi Oktoba 23 ambayo ni Jumatano tu kesho kutwa. Endapo nitateuliwa na chama na baadaye nikateuliwa kupeperusha bendera ya chama, Nitakachokifanya katika kijiji chetu au kitongoji chetu cha Utengule ni kuhakikisha yale yote ambayo hayafanyiki au yalikuwa hayafanyiki kuweza kuelezea. Kwa mfano, kusoma taarifa ya mapato na matumizi ya kijiji, lakini kuunganisha wananchi. Kwa mfano, kuna mabalozi wetu, kuna wajumbe wetu, kuhakikisha tunakuwa wimbo mmoja, kuhakikisha maendeleo yanapatikanika katika kitongoji chetu. Kwa hiyo katika mambo yote kuna miundombinu mbalimbali, kuna barabara kushirikiana na serikali, kuna barabara zetu sio nzuri sana za mitaa, lakini hivyo vyote na imani kabisa tutashirikiana na wananchi kuhakikisha tunaviboresha.
Wakati mnajinasibu hivi CCM, upande wa pili wa vyama vya upinzani unadai maendeleo yamedumaa, ikiwemo katika mji mdogo wa Mbalizi na Utengule ni miongoni. Sasa wapinzani hao nao wamejipanga ipasavyo kuhakikisha wanashinda ikiwemo kwenye kitongoji chako ama kitongoji chenu, na pengine hata kuongoza mamlaka ya mji wa Mbalizi ati ili kuleta mabadiliko. Mmejipangaje dhidi ya hilo?
Kwa ujumla, ndugu mtangazaji, kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama imara, ni chama bora, ndicho ambacho kinasimamia maendeleo yote. Na kwa mfano kwa mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi ni kwamba maendeleo yapo makubwa na yanaonekana na vitu viko wazi. Kwa hiyo kusema Chama cha Mapinduzi au serikali ya Chama cha Mapinduzi haijafanya kitu chochote, hapana. Kwa hiyo nataka kuhakikishia ndugu mwandishi wa habari kwamba pamoja na kwamba kuna vyama vimejipanga kwa ajili ya kutaka kuongea au kuambia kwamba wananchi kwamba kuna vitu ambavyo havijafanyika, si kweli. Chama cha Mapinduzi kinafanya kazi kubwa, na mimi ni miongoni mwa vijana ambao tunaingia katika hii nafasi kwamba endapo nitateuliwa lazima nisimamie yale Chama cha Mapinduzi kimeyafanya na kuelezea kwa ufasaha ili wananchi wajue. Ndio lengo kubwa sana la kuingia katika nini hii nafasi, ili nikiteuliwa niweze kuelimisha wananchi, maanake kwa vyama vyote vya upinzani na visivyokuwa vya upinzani, wenye dini na wasiokuwa na dini. Nadhani kabisa tukishaunganisha watu wakajua serikali imefanya nini, hakuna chochote kitakachoharibika. Kwa hiyo serikali yetu iko makini ya chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan na ikiongoza na jimbo letu Mheshimiwa Daktari Oran Manase Njenza, mbunge wa Mbeya Vijijini, wakishirikiana na diwani wetu wa kata ya Utengule Usongwe, wanafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo na sisi kama tukipata uteuzi huu tuna uhakika kabisa tutawasaidia, kwa sababu ndio mwanzo wa serikali toka huko chini ngazi ya vitongoji kwenda mpaka ngazi ya taifa. Kwa hiyo mimi na uhakika serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi iko vizuri, inafanya kazi vizuri, na sisi tunaenda kuongeza nguvu zaidi ili wananchi wajue yale yote ambayo yanafanyika na serikali yao ya Chama cha Mapinduzi ya awamu ya sita ikiongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Mimi naitwa John Paulo Nzoa. Nimechukua fomu hii sio mara ya kwanza, hii awamu ni ya tatu. Awamu ya kwanza katika watu sita nilikuwa watatu. Awamu ya pili katika watu wanne nikawa wa pili kwa huyu wa madarakani saizi. Lakini bado malengo yangu ninayo, yule bwana bado huyu mwenzetu ngaje ndiyo sio kwamba yuko vibaya, lakini kuna vitu kila mtu ana maono yake. Nimechukua fomu ya uongozi wa kijiji.
Utengule iko mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi, na mji mdogo wa Mbalizi unaelezwa kwamba umedumaa kimaendeleo, hauna maendeleo.
Ndiyo,
Kwa hiyo hata upande wa pili wa vyama vya upinzani wanaumezea mate kwamba watahakikisha wanashinda ili kuongoza mamlaka ya mji wa Mbalizi.
ndiyo, ndiyo.
Unasemaje kuhusu hili wewe ambao umetia nia ya wenyekiti wa kitongoji cha Utengule?
Mimi nina uhakika wa kupambana mpaka hivi unavyoongea na mimi, ninajua tu nina mafanikio tu usoni kwangu, kuna lenga ni mafanikio tu.
Kipaumbele chako ni nini endapo utakuwa utachaguliwa kuwa mwenyekiti wa kitongoji cha Utengule?
Mimi kipaumbele ninataka yani kipaumbele ni kuhamasisha maendeleo kwenye kijiji hiki. Mpaka nimefika mahali ninagombea hivi, nimeshaona kuna madhaifu na mtu wa kwanza, na ndio maana nataka nisahihishe.
Mfano yapi?
Mfano, nyumba hiyo ameikuta wala iko vile vile, ofisi iko vile vile, mara vyoo vilichimbwa mashimo tu yako ya vile vile, alafu na miendo anayoendana nayo yani inaonekana kama mali hizi za kijiji, yani haendeshi pasavyo.
Kwa mujibu tu wa ratiba, Zoezi la uchukuaji na urejeshaji fomu limeanza Jumatatu hii Oktoba 21 na linatarajiwa kuhitimishwa Jumanne hii kwa maana ya Oktoba 22, 2024. Halafu baada ya hapo taratibu nyingine za kichama zitaendelea, lakini tarehe 26 mwezi huu ndipo uchaguzi ama uteuzi wa jina la mpeperusha bendera wa Chama cha Mapinduzi zitatolewa katika maeneo mbalimbali kote nchini, tayari kwa kwenda kupambana na vyama vingine vya siasa ili kumpata mwenyekiti, wajumbe wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji katika maeneo mbalimbali. Nikiarifu kutoka hapa kitongoji cha Utengule, mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya. Jina langu ni Josias Nkala.